Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu mchana huu hapa leo. Tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imeishambulia Gaza siku ya Jumatatu, huku mashuhuda wakiripoti milipuko kadhaa katika upande wa kusini mwa eneo hilo lililozingirwa, ingawa mapigano yanaripotiwa kupungua kwa kiasi fulani. Utulivu huo wa kiasi umeshuhudiwa wakati waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akilivunja baraza lake la vita, hali inayoaksi mgawanyiko wa kisiasa wa nchi hiyo. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Israeli David amesema kuvunjwa kwa baraza hilo la kivita kunafuatia kujiuzulu kwa viongozi wa siasa za wastani Benny Gantz ambaye alihitaji kuundwa katika baraza la mawaziri la vita ili kujiunga na serikali ya umoja. Msemaji huyo ameongeza kuwa majukumu ya baraza hilo yatachukuliwa na baraza lililokuwepo la ulinzi ambalo limekamilisha maamuzi yaliyopendekezwa na baraza la vita. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kukabiliana na shinikizo la wanasiasa wa siasa kali wanaotafuta ushawishi katika uamuzi huo. Tangazo la kusimamisha shughuli za kijeshi kwa muda, haswa majira ya mchana kila siku, kwa ajili ya kuruhusu usambazaji wa misaada kuzunguka njia ya kusini mwa Gaza limetolewa mwishoni mwa wiki na jeshi la Israeli na limeonekana kuendelea kufanyiwa kazi siku ya Jumatatu jana. Tangazo hilo pia liligongana na sikukuu ya Kiislamu ya Idi na kuleta utulivu wa kiasi katika baadhi ya maeneo ya Gaza. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Gaza inaongozwa na Hamas imesema kwamba imerekodi vifo vya watu 10 ndani ya saa 24 zilizopita, ikiwa ni idadi ndogo ya kila siku tangu vita hivyo vilipoanza. Siku ya Jumatatu, mashuhuda walieleza shirika la habari la AFP kwamba walisikia milipuko katikati ya magharibi mwa mji wa kusini mwa Rafah. Maafisa wa Palestina katika eneo hilo pia wameripoti ufuatiliaji wa mizinga mapema siku ya Jumatatu kabla ya kuanza kwa kipindi cha usimamishaji wa shughuli za kijeshi za kila siku zilizotangazwa na jeshi la Israeli. Na huko mjini Jerusalemu tunaambiwa maelfu ya Waisraeli wameandamana siku ya jana dhidi ya serikali ya Netanyahu kwa kushindwa kufikia makubaliano ya kuwakomboa mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamasi. Waandamanaji walikusanyika nje ya jengo la bunge na karibu na makazi ya Netanyahu wakishindikiza uchaguzi wa mapema na kuachiliwa kwa mateka wote. Mmoja wa waandamanaji alinukuliwa akisema kwamba tunapaswa kubadili serikali hii ovu. Hii ni wakati wetu. Mateka 120 bado wako Gaza. Lazima tubadilishe hii serikali. Hii ndio njia yetu pekee ya kuadhibu na kuirudisha Israeli, nchi ambayo tunaipenda sana. Inabidi tuendelee kupigana. Tunapaswa kuendeleza maandamano hadi tujulishe Israeli. Hayo yanajiri mnamo wakati juhudi za upatanishi zinazofanywa na Marekani pamoja na Katari kuelekea katika upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita zikiwa zimeenda mwezi kadhaa sasa. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja paka Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Putin ameipongeza Korea Kaskazini kwa msaada wake katika vita. Rais Putin ameipongeza Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono kwenye vita dhidi ya Urusi katika nchi ya jirani yake Ukraini. Rais wa Urusi Putin ameipongeza Korea Kaskazini kwa msaada wake katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraini. Amesema hayo kabla ya ziara yake nchini humo baadaye leo hii. Putin amesifu hatua ya kutolewa kwa msaada huo mkubwa katika barua yake iliyochapishwa kwenye gazeti la Lumzi mjini Russia. Kulingana na Putin, wanasema nchi zote mbili zina mpango wa kushirikiana kujenga usanifu wa usalama ndani ya muungano wa wakuu wa majeshi ya Korea Kaskazini, kukabiliana na Magharibi pamoja na vikwazo vikubwa na kuanzisha mifumo huru ya miamala. Na kule nchini Ufaransa tunaambiwa Macron amehimiza kuondolewa kwa vizuizi dhidi ya Caledonia. Wanasema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaka kuondolewa kwa vikwazo huko New Caledonia. Rais huyo amesema kwenye matamshi yake mbele ya hadhara akitoa wito wa kuondolewa kwa vizuizi hivyo na kulani machafuko yaliyoshuhudiwa. Katika barua yake iliyochapishwa na gazeti moja katika nchi hiyo, wanasema aidha alitoa wito wa mazungumzo ya kujiuzulu.
Katika barua yake iliyochapishwa na gazeti moja la New Caledonia, Macron aidha alitoa wito wa mazungumzo ya kujizuia. New Caledonia inapakana na Australia pamoja na Fiji. Imekuwa ni nchi ya utawala wa Ufaransa tangu karne ya 19, lakini jamii ya asili ya Wakanaki inataka kuwa huru zaidi. Na tunaambiwa wahamiaji 11 wamefariki baharini, 60 hawajulikani walipo. Watu 11 wamekufa na wengine zaidi ya 60 hawajulikani walipo baada ya boti mbili zilizokuwa zimebeba wahamiaji hao kuanguka kwenye mwambao wa kusini mwa Italia. Taarifa hii ni kulingana na makundi ya misaada, maafisa wa uokozi na mashirika ya Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu. Kundi la misaada la Ujerumani linaendesha boti za uokoaji ziliwaokoa hadi wahamiaji 51 kutoka kwenye boti ambayo ilizama. Miongoni mwao ni wawili walikuwa hawajitambui kabisa. Walikuta pia miili 10 iliyokwama chini ya boti hiyo. Boti ya pili ilianguka kilomita 200 mashariki katika mkoa wa Calabria nchini Italia baada ya kushika moto na kupinduka. Boti hiyo ilikuwa ikitokea Uturuki, yamesema mashirika hayo na kuongeza kuwa watu zaidi ya 64 walipotea baharini na 11 waliokolewa. Mpenzi mtazamaji, na kule Korea Kaskazini tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wamevuka mpaka wa ulinzi mkali. Korea Kusini imefyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka kwa mara nyingine tena. Wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini wameripotiwa kuvuka mpaka wenye ulinzi mkali hii leo na kurejea nchini mwao muda mfupi baada ya Korea Kusini kufyatua risasi za kutoa tahadhari. Jeshi la Korea Kusini limesema linaamini kwamba kisa hicho cha Jumanne hii leo hii anakuambia ni cha bahati mbaya baada ya wanajeshi kati ya 20 hadi 30 wa Korea Kaskazini walikuwa wamebeba vifaa vya kazi kuvuka mpaka mwendo wa saa za asubuhi. Kulingana na Korea Kusini, wanasema hii ni mara ya pili kwa wanajeshi hao kuvuka mpaka katika kipindi cha wiki mbili, wakati Korea Kaskazini ikiimarisha mipaka baina yake na Korea Kusini. Wakati huo huo, wanakuambia wanajeshi kadhaa wa Korea Kaskazini walijeruhiwa baada ya kulipukiwa na bomu la ardhini. Muungano wa wakuu wa jeshi nchini Solole umesema. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja nakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tukaangalie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika. Tunaambiwa Jamhuri ya Afrika ya Kati imekumbwa na ongezeko la uasi. Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya ongezeko la shughuli za makundi yanayojihami kwa silaha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Umoja huo umesema makundi hayo yanatatiza mazingira ya usalama na kusababisha kusambaa kwa mzozo hadi katika nchi ya Sudani. Jopo la wataalamu katika ripoti yake mpya imetaja visa vilivyothibitishwa vya mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Sudani katika eneo la mpaka na vya wapiganaji wa RSF wanaovuka na kuingia nchini humo kujifunza kutoka kwa makundi yenye silaha ya Afrika ya Kati. Sudani ilitumbukia kwenye vita katikati ya mwezi wa Aprili mwaka uliopita, anakuambia kufuatia mvutano kati ya majenerali wa jeshi la Sudani na wanamgambo wa RSF. Mapigano yalisambaa kwenye maeneo mengine ambayo ni pamoja na Darfur inapopatikana mkoa wa Kavaga ulioko kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na kule nchini Kenya tunaambiwa kwamba wanaharakati nchini Kenya wamepinga ongezeko jipya la kodi. Raia nchini Kenya wamekusanyika nje ya jengo la bunge hii leo kupinga ongezeko la kodi zenye utata, huku polisi wakipambana nao kwa gesi ya kutoa machozi na kuwakamata karibu watu watatu. Polisi wamepambana na waandamanaji hao kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na kuwakamata karibu watu watatu. Taarifa hii ni kulingana na waandishi wa habari wa DW waliokuwa katika eneo hilo. Taarifa za maandamano hayo yaliyopewa jina la Vamia Bunge limesambazwa mitandaoni baada ya wanaharakati kuvujisha mawasiliano ya wabunge na kuwataka watu kuwapigia simu na kuwatumia ujumbe wa kuwashindikiza kukataa muswada unaopendekezwa. Taifa hilo lenye nguvu kubwa kiuchumi katika Afrika Mashariki limekuwa likikabiliwa na mzozo wa ongezeko la gharama za maisha ambao Wakosoaji wanasema utaongezeka kutokana na mapendekezo yao ya kodi. Miongoni mwa mswada inayopingwa zaidi wa kodi ya magari unaopangwa kuongezwa kwa asilimia 2.5 ya thamani ya gari na kurejeshwa kwa kodi ya ongezeko kwenye mkate. Mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa kwamba AU imelani mauaji ya watu wengi nchini Kongo. Umoja wa Afrika umelani mauaji yanayofanywa na waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja huo wa Afrika siku ya leo umetoa taarifa ya kulani mauaji yaliyotokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Juni, ambapo watu takriban 150 waliuawa. Mkuu wa halmashauri ya umoja huo amesema kwamba amesikitishwa na ongezeko la mauaji ya raia wasio na hatia yaliyofanywa na vikosi vya ADF pamoja na RS Beni. Na hapo ndo tunafikia mwisho matangazo yetu haya hapa ya mchana. Moja kwa moja tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.